Kama umetembelea YouTube channel ya Diamond Platnumz siku za hivi karibuni, basi utagundua kwamba tayari amekwisha fikisha jumla ya views bilioni 1.5, yani bilioni 1 na milioni 500 kwa maana ya total views tangu channel yake imeanza. Sasa namba ambayo ameifikisha wiki hii iliyoanza Jumatatu, na unakumbuka wakati ambapo amefikisha bilioni 1 ni kama miezi michache tu imepita, lakini angalia muda huu mfupi ambao ameweza kuutumia kupata hizi namba nyingine kubwa kabisa, kwa maana ya kupata hizi views milioni 500 zaidi. Kwa hiyo unaona namna ambavyo channel yake imekuwa ikikua kwa kasi sana kadri siku ambavyo zimekuwa zinaenda. So mpaka sasa hivi ukienda kwenye YouTube channel yake pale utaona kwamba tayari amefanikiwa kufikisha jumla ya views bilioni 1 na milioni 500 tangu YouTube yake imeanza kuweka videos. Na kwa haraka haraka ukitembelea kwenye YouTube yake, video ambazo zimempa views nyingi, kuna ile Yope Remix ambayo alifanya na Innoss'B ina milioni 164 mpaka sasa ikiwa na mwaka mmoja. Na kuna video ile ambayo ameshirikiana na Fally Ipupa, Inama, ina views milioni 95 mpaka sasa. Lakini ukishuka tena unakutana na Wa ambayo ina miezi 9 ikiwa na zaidi ya views milioni 82. Na baada ya hapo kuna Nana ambayo alimshirikisha Mr Flavour yenye miaka 6 ikiwa na zaidi ya views milioni 75. Lakini kuna ile ngoma ambayo amemshirikisha Omarion, African Beauty, ilitoka miaka 3 iliyopita na mpaka sasa hivi ina zaidi ya views milioni 62. Baada ya hapo kuna ngoma kama Jeje ambayo yenyewe ina views milioni 55 ikiwa na mwaka mmoja, au sio? Ukiachana na hiyo, ipo ngoma inaitwa Sikomi. Hii imefikisha views zaidi ya milioni 51 ikiwa na miaka 3. Ngoma nyingine ni Number 1 Remix ambayo alifanya na Davido ikiwa na zaidi ya views milioni 45 ndani ya miaka 7. Ngoma nyingine ambayo ina views nyingi ni Kidogo ambayo aliwashirikisha P Square, ina zaidi ya views milioni 39. Na ngoma nyingine ambayo pia ina namba kubwa ya views ni ngoma yake na Rayvanny inaitwa Salome. Hii ina views zaidi ya milioni 36 na ilitoka miaka 4 iliyopita. Lakini ukishuka chini kidogo utakutana na ngoma ambayo alifanya na Harmonize pamoja na Rich Mavoko, lakini Rayvanny pia ile walifanya yote zilipendwa kama unaikumbuka vizuri, yenyewe imepata views zaidi ya milioni 36. Na ukishuka tena chini kuna Iyena ambayo alimshirikisha pia Rayvanny, ina zaidi ya views milioni 35. Kwa hiyo hizo ni videos ambazo zina views nyingi zaidi kuliko video zake zote ambazo amewahi kuziweka tangu aanzishe kuweka kazi zake kupitia YouTube channel yake. Kwa hiyo namba imezidi kuwa kubwa, ni video nyingi sana ameupload kiukweli. Kwa hiyo hizo ni chache tu ambazo zina namba kubwa zaidi ya views, lakini kwa jumla yake sasa, kwa maana ya tangu ameanza kuupload videos kwenye channel yake mpaka sasa amefikisha views bilioni 1.5, au sio? Yani bilioni 1 na milioni 500. Na subscribers pia wanazidi kuongezeka mpaka sasa ana zaidi ya subscribers milioni 5.56. Can you imagine? Yeye ndo msanii pekee naweza kusema kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki, lakini pia mpaka kule West kwa maana ya Afrika Magharibi anayeongoza kwa kuwa na namba hizi kubwa huku YouTube. So ni kitu kingine kikubwa sana kiukweli ambacho yeye mwenyewe anajivunia kuwa na fanbase kubwa kama hii ambayo imeweza kumsupport kwa kiasi kikubwa kwa muda huu wa miaka 10 na zaidi, kwa sababu utakumbuka mwaka 2019 alikuwa anasherehekea kutimiza miaka 10 ya Diamond Platnumz, au sio? Lakini sasa hivi tunazungumza ni mwaka 2021. Kwa hiyo kuna miaka mingine imeongezeka hapa mbele kama mwaka mmoja na nusu kuelekea miaka miwili, lakini ndani ya kipindi hiki kifupi tayari ameshafanikiwa kupata vitu kama hivi. Achilia mambo mengine, tuzo mengine mengi sana ambayo amefanya kwenye muziki, lakini kwa upande huu wa platform hii ya YouTube, basi hizi ndo namba ambazo zinasomeka kwenye YouTube channel ya kwake Diamond Platnumz. Anyway, najua kwa wewe shabiki yake pengine utakuwa unajivunia kwa namna moja ama nyingine kumsupport msanii wako mpaka leo hii ameweza kufika hapa. Niambie unajisikiaje kuona vitu kama hivi hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujatembelea kwenye blog yetu, ipo na inafanya kazi kama kawaida. Nenda pale Google, andika www.sns.co.tz, moja kwa moja utakuwa umeona blog yetu na kila kitu ambacho tunakiweka. Lakini kama hujasubscribe hapa YouTube, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.